Naomba uniambie humu ndani kuna nini?
Kuhusu nini?
Wewe usinitanie. Kuna nini humu ndani?
Na mimi hakuna ninachokijua kuhusu humu ndani.
Wewe usinitanie, humu ndani kuna nini?
Sasa mimi nakuvuruga wewe, wewe unanivuruga mimi.
Nini?
Wewe ndio unanivuruga, humu ndani kuna kitu gani yani?
Oh, nyinyi vipi nyinyi?
Ah bwana, achana na mimi.
Mimi nimelala ndani, nyinyi mnanisumbua sumbua vipi?
Si huyu hapa.
Mbona mnakufa kufa nyinyi? Eh? Mnataka kujua nini kwani?
Humu ndani kuna nini?
Mnataka kujua habari za ndani?
Ndio.
Basi mimi nitawaambia habari za ndani.
Cool down, cool down. Usitumie nguvu nyingi kuelimisha kuhusu humu ndani. Ni kitu kidogo tu, kitu simple. Cha kufanya ukitaka kujua humu ndani, nenda YouTube. Nenda kwenye upande wa kusearch, andika Meg TV Online, yani MEG TV Online. Ukishapata itakuletea kabisa akaunti ya Meg TV Online. Utabonyeza pale cha kwanza kabisa subscribe. Ukishabonyeza tu subscribe itakuletea alama ya kengele. Utabonyeza ile alama ya kengele. Ukitoka hapo sasa, ingia kwenye page ya video, zote zitakuja. Video ya kwanza ipo juu, tamthilia ya humu ndani, tamthilia iliyokuwa na visa vingi, mapenzi, uchawi, ukatili, romantiki, vyote vipo humo, usikose humu ndani.
Oh, Benjeku. Oya. Oya. Vipi wewe?
Vipi ndugu yangu? Eh?
Umeshakucha sasa hivi. Toka nje basi.
Kwa hiyo jamaa atakuwa shaondoka mule?
Kaondoka nani?
Sio nilikwambia nilikutana naye usiku ndugu yangu, nimekutana na shetani sio shetani, mchawi sio, yani mtu wa ajabu ndugu yangu. Eh?
Wanisikize basi. Sasa hizi kumesha kucha. Toka nje.
Mimi nisiwe mwongo ndugu yangu, mimi kwenda yani kwenye chumba kile mimi siwezi tena kurudi ndugu yangu. Yani kama tu tunakubaliana wewe amia chumba kile, mimi nikae tu humu. Yani cha msingi hapa niletee godoro, niletee na nguo zangu, ile yale maji mema nitatumia hata maji ya huku ndugu yangu, na kwa kukuomba kwa sababu wote si binadamu ndugu yangu.
Benjeku nisikize hiyo. Hiki chumba cha kwangu mimi. Na humu ndani kila mtu ana chumba chake. Kwa hiyo nenda chumbani kwako, kwa sababu unakumbuka kuna siku mimi nilikuja kuomba msaada usiku ukanifukuza mimi.
Najua na ile siku ile ndugu yangu nilikuwa sipo sawa, alafu mimi binadamu ni mkosefu, nimekosea ndio, lakini ndio maana kwa nini sikuenda kwa kuongea tu wengine kuongea ndugu yangu.
Tena ukanijibu maneno ovyo, si ndio?
Wewe mwanaume mwenzangu, wewe ndio utanistiri. Mimi bado kidogo jana nitoe mguu wangu ndugu yangu. Nimekutana na mtu sijawahi tangu nizaliwe, naona hii nyumba nzito, humu ndani pagumu.
Njeku, nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa?
Kwani kaka sifanye kitu kimoja, mimi niletee godoro. Vile vitu vya ndani vyote weka navyo. Mimi siku nikiama nitakuja kuvichukua vyote. Mimi nakaa humu.
Bwana nisikize bwana, mimi sina shida godoro lako bwana. Mimi mwenyewe godoro sinalo hapa. Eh? Mimi godoro lako la nisi.
Sasa mimi kule siwezi
Sasa kwa nini mbona unang'ang'ania sana humu ndani? Mimi nimekustiri usiku wa leo, tunaenda kwako.
ni
Au unataka mimi nikupididi uwe kama bana boy?
Ti, umefuata nini wewe?
Abe, mbona niulize hivyo je? Mimi si mpenzi wako lakini.
Wewe ni mpenzi wangu. Nakuuliza hivyo kutokana mara mwisho nakumbuka ulinifanyia nini? Umeniweka baa muda wote nakaa nakusubiria wewe, tumepangana kabisa tuonane, afu hujaja. Ulikuwa unamaanisha nini?
Mama alikuwepo nyumbani, mimi nikashindwa kutoka. Leo nimepata nafasi nimekuja, lakini bado unanilaumu mpenzi wangu.
Lazima nikulaumu. Lazima nikulaumu kutokana tunavyopangana kitu basi kitu kinyoki, lakini tumepangana kitu afu dakika za mwisho unakuja siku unaniambia mama kafanya nini kafanya nini kafanya nini. Hivi kweli?
Mimi nikikwambia kitu je, unashindwa kuniamini? Mimi si mpenzi wako, inabidi uniamini.
Hapana, sio kwamba sikuamini, nakuamini ndio, lakini shida yako kwamba wewe unachojua kwamba unachojivunia kwamba unajua mimi nakupenda sana ti, na hiyo itakugharimu. Mimi kuna siku nitakuja nitabadilika, sawa? Yaani maisha ambayo unataka kunipitisha sio mazuri, usiwe hivyo. Mimi nikija nikichange nikibadilika nitakuwa mtu mwingine, nitakuja nitakufanyia vitu utaniona mimi mbaya.
Sawa basi, nimekosea sawa. Sawa.
Sawa sawa, ila mimi ndo nakwambia kuwa makini. Tunapotenga ahadi, basi wewe unatembea na ahadi. Sawa mami?
Ndio.
Eh, vipi lakini?
Mimi niko poa.
Yes, hello.
Hello.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Sorry, naongea na Dee.
Yes, ni mimi di.
Oh, sawa. Mi ni yule mdada ambaye tulikutana Paradise Bar kama siku 2 zilizopita.
Umenikumbuka?
Yes, nimekukumbuka.
Ah, okay. Tunaweza kuongea?
Nitakupigia bosi wangu.
Ah, sawa.
Kwa nini hujamaliza naye maongezi? Umemwambia utampigia baadaye. Kuna nini kati yenu kinaendelea? Au unanichiti Di?
Hamna, sikuchiti mama.
Hapana, we malaya Di, unanichiti.
Hamna, sikuchiti. Nisikilize basi.
Sasa kama unichiti, kinachoendelea kati yako na huyo dada kitu gani?
Sasa mimi ningekuwa nakuchiti, ningepokea simu mbele yako. Nimepokea simu mbele yako hapa na nimeweka loud. Sasa kama angekuwa mwanamke wangu, mimi si nilikuwa na uwezo wa kukata.
Nani wako?
Huyu ni bosi, tuseme ni bosi wa makampuni ya makubwa makubwa ya mahai hai. Ni bosi wa magari, sawa. Ana yadi sehemu nyingi sana. Kwa hiyo na mimi vile si unajua kwamba mimi ni dereva, sawa, kama unavyojua cheti changu tu kipo ndani, leseni ipo. Kwa niliongea naye kuhusiana na masuala ya kazi na ananiambia kazi atanipa. Na kazi yake kwamba inalipa sana, inalipa. Kwa hiyo aliniambia atanipigia simu na ndio umeona akanipigia simu. Kwa hiyo nitaongea naye baadaye.
Sawa. Hiyo ni kweli ni kazi, lakini kama unanichiti Di, kama unanichiti, unajua mimi nakupenda.
Najua mama, siwezi nikakuchiti. Nakuchitije mimi kitoto cheupe kama wewe?
Ndugu yangu, tena unafikia huko unionea hata
Sasa unang'ang'ania ukaa ndani kwako?
kwa ndugu yangu.
Nenda kwako basi.
Kwa unionea hata huruma ndugu yangu.
Mimi nataka niende kazini sasa hivi ujue.
Sasa nisikilize basi ndugu yangu. Wewe nenda kazini, nifungie humu ndani.
Nataka niende kazini, nataka nifunge chumba changu ujue.
Mimi tu nichukue chapati, kama kuna chapati hapo nje nichukulie na chai, wewe funga mlango mimi sitoke.
Toka nje kwako mu.
Na mimi kazini nakuomba ndugu yangu. Nichukue nguo zangu mimi nitaondoka tu mbele kwa mbele. Nisaidie ndugu yangu, mimi mwanaume mwenzio nadhalilika, mimi nitaumia ndugu yangu. Yamenikuta ndugu yangu.
Nje nimekwambia toka nje humu sio kwako, humu kwangu. Mimi nimekustiri siku moja tu. Mbona nataka mimi nirudie maneno tu kila siku?
Basi nisaidie kitu cha mwisho. Mimi nitaenda kile chuo, lakini leo twende wote tukakae mle uone kama asipokuja basi mimi nitalala mule.
Kwani Njenku unataka upididiwe eh?
Ndugu yangu, kwa hadi mimi unatamani sasa.
Sasa unaona ng'ang'ania humu ndani kwako.
Basi mimi nipo serious, haki ya Mungu na mtume. Mimi jambo kama limenitokea mimi ndugu yangu, kama unanidharau kesho na kesho kutwa kutokea wewe ujue na mimi ya Mungu mengi.
Unajua binadamu tunatofautiana.
Ya Mungu mengi ndugu yangu.
Njenku, sisi tunatofautiana.
Mimi sirudi kule.
Kila mtu na moyo wake. Wewe una moyo wa kusaidia wenzio. Una moyo wa kunisaidia.
Ndio
Wewe mimi siku toka nje bwana.
nishaupata ndugu yangu sasa hivi moyo, nishaupata kaka yangu.
Ehe, mwanangu, mama yako yupo?
Mama hayupo, kaenda kwa Mama Juma mara moja.
Aha. Na wewe mbona uko hapa? Vipi?
Mama mkubwa, niko hapa kwa mama.
Kivipi?
Wewe acha tu alonikuta. Bwana yule kanifukuza kama mbwa.
Kulikoni?
Yaani siku moja niliamka asubuhi, nimefanya usafi ndani kwangu, nimemaliza, nimekaa barazani. Bwana yule ndo katoka sasa. Wewe sijui maana aliniambia nifue. Sasa nikasema nitamfulia baadaye. Eti kisa sijafua. Bwana yule ndo kanifukuza.
Haya, ulivyofukuzwa, ulivyokuja hapa, ulishawahi kwenda kule ukampetipeti ukambembeleza eh?
Mama mkubwa yule sio kunijaribu.
Mm. Eh.
Yaani yule kanifukuza hanitaki.
Ulienda?
Nilienda kumwomba msamaha lakini hataki kabisa kusikia wala kuniona.
Haya, huo msamaha ulienda na nani mwanangu?
Nilienda peke yangu mama mkubwa, mimi sinampenda, nikaona bora niende mwenyewe.
Sasa wewe umekosea. Ilibidi aende na mkubwa au mama yako angempigia simu akaja hapa akamuulizia kulikoni mwenzako amerudi. Ndio wanavyofanya. Sasa hata hivyo usife moyo. Subiri mimi nikutane na mama yako tuyajenge, alafu tutaenda kukubembelezea.
Haya mama mkubwa, mimi nitashukuru.
Maana mimi mama yako mkubwa ndio nilikuwa naandaa sanduku la kusasambua leo hii mara hii.
Mume wangu, unajua wewe ndio ulioniforce nitoke huku nje nizungumze na wewe huku nje.
Yes, niambie mke wangu. Ya,
Mimi nilikuwa nataka nizungumze huko huko ndani.
ni kweli mke wangu, kwa sababu uko ndani ni joto, ndio maana nikakutoa hapa nje nipate ka upepo, si unafahamu zinavyouma za moto, ukija hapa nje kidogo baridi.
Haya, niambie.
Mamangu mimi bwana, mimi mzee nataka. Kila nikitaka wewe unasema unaumwa, kila nikisema nataka unasema wewe unaumwa.
Mariam, unajua sisi binadamu, umeelewa, tunaishi kwa kutegemeana na malipo ni hapa hapa duniani, ahera ni mahesabu.
Una maana gani Mpundama?
Mariam, sitaki nikuficha, nikwambie ukweli. Unajua usiku nimelala, Benjeku akaja ndani, akaja mlangoni kwangu, akaja akanigongea kwa fujo sana. Sasa nikatoka nje, nafungua mlango, akaingia ndani kwangu kwa fujo. Sasa sikutaka kujaji sana kwa sababu nikajua kuna tatizo, lakini nikakumbuka kuna siku mimi nilimfuata Benjeku, yani nikanijibu maneno ya kipumbavu kiasi kwamba mpaka nikajisikia vibaya. Sasa kweli yule ni kijana mwenzangu, sisi vijana hivi anashindwa kweli kunisaidia mimi mpaka anakuja ananijibu maneno ovyo?
Unajua Mpundama, sijui nikwambie. Hata mimi mwenyewe mwanzoni nilipokuja hapa nilikuchukulia tofauti sana. Yaani nilikuwa mtu ambaye mkorofi, hujitambui, mtu mwenye vurugu, hujitambui.
Ndio.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na nimegundua kwamba wewe ni mtu tofauti sana. Wewe kuhusu huyo sijui Benjeku, achana naye. Shukuru Mungu.
Unajua Mariam, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua sisi tunavyokuja kupanga sio kama wazazi wetu, ndugu zetu, sio kama hawana majumba. Majumba wanayo, lakini tunashindwa kukaa kwa sababu tunakutana na changamoto. Umeona umri wangu mimi, umri wako wewe sio umri wa kwenda kwa nyumbani.
Ni kweli.
Manake mimi nategemewa. Manake lazima nipange chumba najitafutie mwenyewe, nihakikishe kwamba baba yangu, mama yangu naweka sehemu nzuri. Mimi wananitegemea. Sasa tunapokuja kupanga, maana tunakutana na matatizo, changamoto kama hizi. Ina maana tusaidiane.
Ni kweli, mshukuru Mungu tu. Mbona mwanzo mimi naye tuko maadui, sasa tunaonaje? Tunakuwa marafiki, tumekaa hapa tunaongea, maisha mengine yanaenda. Tena sasa swaiba yangu. Hapa tunapinga. Maana kesho na kesho kutwa kugombana tena hapa. Hapa tunapinga kwamba hatutagombana tena mimi na wewe.
Afu na mambo ya kitoto ujue.
Ah, sio kwamba kitoto. Tupinge.
Nani anapangua sasa?
Mimi mwenyewe.
Anapangua.
Mke wangu, najua unakula unashiba. Naam, kweli na mimi ni muda, lakini mke wangu nakuomba uvumilie, kuomba uvumilie mke wangu.
Ndio najua kwamba mamangu unaumwa, lakini unashindwa hata kujitahidi. Sio nataka mimi haja zangu azimalize nani mpenzi? Au wewe unataka mimi nikusaliti jamani?
Amina, ni hapa siku ya ndoa, tusaidiane kwenye shida na raha. Hivi Amina, angalia tu vile usiku wote nimekuwa mtu wa maumivu, sipati japo hata usingizi. Nitafanya jambo hilo kwa uwezo gani? Mke wangu, naomba nivumilie. Laiti kile kiatu nilichokuwa nacho ungekivaa wewe, usingetamani. Naumia.
Najua unaumia, sikatai, lakini ndio hivyo. Mimi nataka ndio hivyo bwana.
Mapenzi matamu kuwa na wewe mpenzi, mapenzi matamu.
Mbona niumiza sasa, unasukasukaje bwana wa mzuri?
Hapa nilikuwa nataka nikusuke, lakini sasa naona bora nisikusuke tu kwa sababu hivi wewe juzi wewe nimekupeleka saluni wewe.
Sasa saluni yenyewe mbaya, ulimpeleka saluni gani na scrub hivi bwana?
Wapi, angalia kutengeneza vizuri tu, lakini sasa nasema hii nani tu ndevu ndo hawajakuweka vizuri.
Ile saluni mimi siendi tena. Saluni gani na scrub kiasi hiki? Ambayo angalia. Hii hata sijapendeza nani? Ambayo nimependeza, nimependeza nini?
Umependeza, sema tu nywele zenyewe hawajakutengeneza vizuri.
Mimi sitaki bwana.
Sasa baby, subiria kwanza. Kuhusu vile tulivyoongea sasa ule mtoko.
Mtoko.
Tunatoka leo jioni, si ndio?
Sasa shati tumeninunulia.
Shati tunanunua tu madukani, maduka si hapo tu hapo tu karibu. Kwani maduka yako mbali na wewe? Mbona maneno yako yanakuwa mengi mengi na?
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Samahani. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, lakini leo utanisamehe. Bi mkubwa, nahitaji pesa yangu. Ile nyumba yako mimi imenishinda. Nyumba yako ina mitihani. Nyumba yako ina mambo ya ajabu ajabu kabisa. Kwa hiyo sihitaji mimi roho yangu nitoke. Uhai wangu bado naupenda. Kuna watu wananitegemea mimi, sawa? Nahitaji pesa yangu na naama katika nyumba yako.
Hivi wewe kijana, wewe toka mara kwanza ulikuja hapa tukaongea vizuri na dalali wako tukaelewana. Sasa hivi umerudi tena. Sasa wewe dalali wako si anaumwa hapa, msubiri mpaka dalali wako apone
Ah!
Tena habari mama, nakuomba tafadhali, sawa? Na ndio maana nikakwambia sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, sawa? Nahitaji pesa yangu. Kama unataka kuniletea tapeli muonyeshe tapeli, sawa? Nahitaji pesa yangu. Sitaki kabisa matatizo. Matatizo nayo sitaki. Ile nyumba yako mimi imenishinda.
Pesa siwezi kukupa wewe mpaka dalali wako awepo. Kwanza mimi nachotaka dalali wako aje, akuchukue, akupeleke anakukujua yeye.
Kwa mimi unanichukuliaje?
Mimi sikujui wewe.
Ah, wewe mimi unanichukuliaje?
Sikujui.
Unijui kama mimi nakaa katika nyumba yako? Ah, wewe unijui kama mimi nakaa kwa nyumba yako?
Dalali anakujua, sio mimi.
Ulipokuwa unakuja wewe kumbe
Mimi namjua dalali wako.
Sikiliza, sikiliza mami.
unachukulia mimi poa au sio? Kwa hiyo mimi unanichukulia poa. Mimi mwenyewe mimi mkubwa, mimi nimezaliwa mjini, sawa?
Taratibu.
Mimi nimezaliwa mjini, mimi sijatoka Sangonyese kuchamba kwa mabunzi. Sasa ndio nakupa hiyo taarifa, sawa? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Sasa kama mimi mtoto wa mjini tunaoneshana.
Yaani
Alafu sasa nisikilize.
Wewe taratibu, unamtisha nani?
Sijaongea na wewe pimbi wewe.
Unamtisha nani?
Nakutisha hadi wewe kibenteni mtoto mdogo unakaa na bi mkubwa wewe anakubemenda bemenda.
Unasemaje wewe?
Wewe unasemaje?
yanakuhusu.
Wewe unasemaje? Wewe yani uone taibu jamii nzima na kuangalia wewe.
Yanakuhusu.
Hivi watoto unafundisha nini?
Wewe vipi?
Wewe mtoto wewe ulipo na uwezo kukaa na mwanamke.
Muone.
Unaenda na huyu mama na miaka 85, wewe na miaka 30.
Na miaka 85 mimi.
Kakupita miaka mingapi una taibu? Na ndio maana ndevu zinatoka bila ushirikiano kwa sababu nakubemenda bi mkubwa. Pimbi wewe.
Sawa.
Kenge wa blue.
Sawa.
Unasemaje sasa?
Sawa mimi kenge. Wewe utakuwa mbuzi.
Unanipa yangu nipi? Na unanipa yangu nipi?
Hey, jamani,
Blaza,
Sikiliza.
maisha.
nisikilize blaza, mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe zamani mimi nishakuwa mtu.
Usiniguse bwana.
Blaza, nisikilize. Sasa wewe unasemaje?
Wewe kijana wewe.
Unanipa yangu nipi?
Sikiliza.
Kwa sababu umeingilia kesi ambayo kuhusu.
Huyo ndiye alokupangisha. Huyo ndiye alokupangisha. Mpaka unamwambia tena muache usimsikilize, sikilize.
Sasa ina subiri bi mkubwa, mkubwa.
Acha mimi niongee naye. Acha mimi niongee naye.
Hizi simu mimi naondoka nazo, sawa?
Ha?
Hizi simu mimi naondoka nazo, mimi nitajua nafanya vipi. Wewe unataka kuniona mimi mjeje?
Wewe mwizi.
Haya, tunataka mtu na blaza, nakuheshimu sana. Hujawahi kuniona sehemu yoyote blaza. Mimi mwenyewe
Mazito haya.
Ngoja nikuulize, hivyo una akili kweli?
naniuma blaza.
Jamani maisha.
Mimi juzi nimeacha kutoka kwa roho yangu, naona vitu vya ajabu chumbani, mara namuona mtu.
Nakuuliza una akili?
Yaani brother mimi naniuma unajua. Yale nikutamia angekukuta wewe brother unajua sasa hivi ungekosha kufa mimi mtu wa Ngende. Mimi nitoka Ngende, mama yangu mtu wa Ngende, baba yangu mtu wa Ngende. Na mizimu inanisimamia.
Kinachokuuliza nini?
Sasa Bijeku.
Mama yangu wewe.
Mimi na mizimu inanisimamia brother.
Sawa, sikiliza. Kama unakuja hapo unapiga kelele tutaelewana. Hatuwezi kuongea tukasikilizana hata kidogo. Sawa?
Nyumba imekuwa kama nini wewe rafiki yangu?
Jamani.
Kwani nyumba zipo ipo hiyo peke yako tu mkubwa wewe?
Ona mashetani na majini. Baada huja hapa vizuri tuelewane. Mara nyumba na majini, mara
Mimi siwezi kulala na wewe kwa mimi nataka changu. Mimi juzi nimenusurika kufa. Unaleta za ajabu na mkubwa bwana.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize. Naomba unisikilize. Mzuri mimi nitazungumza naye.
Zungumza naye, maana mimi simuelewi eti kijana huyu.
Mimi siwezi kuzungumza naye kwa sababu si kabisa za ajabu. Ni msoana unanijua mimi wa kibenteni tu pimbi unazungumza naye nani?
Muone. Ha? Sasa viatu anachukua.
Wewe pimbi tu. Na siwezi kuzungumza na mimi mkubwa, mimi nitajua cha kufanya. Wewe si mjanja. Tunataka mimi niue.
Wewe uje na dalali wako.
Mimi huwezi kuniua. Na tutaonana baya.
Uje na dalali wako.
Ya tutaonana baya.
Muone alivyo kama kibaka. Yaani yule nyumbani kwangu hakai. Baby, subiria. Wala usipate tabu. Yule ni ha?
Na usiniite baby mimi. Unanihitaji baby?
Sio umekasirika nini?
Aya ndugu yangu, taratibu, jikaze, jikaze.
Gavuma zinauma Gavuma.
Najua ndugu yangu, jikaze. Jikaze mtoto wa kiume, jikaze basi.
Taratibu sasa.
Sawa, inuka, inuka, inuka. Taratibu. Sawa. Sawa. Sawa, basi sawa. Taratibu.
Gavuma.
Taratibu.
Naumia. Taratibu Gavuma, taratibu, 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 taratibu.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Gavuma zinauma.
Jikaze ndugu yangu, jikaze. Ndio wanaume huo.
Naumia Gavuma.
Sawa, najua. Najua, lakini utaangalia.
Taratibu, taratibu Gavuma. Yaani zinavuta, zinavuta kishenzi Gavuma.
Sawa. Ondoka. Kaka, pole sana. Pole sana, unatakiwa kujikaza kama mtoto wa kiume. Najua unaumia.
Naumia Gavuma.
Na najua ni mambo gani unayopitia. Pole sana.
Gavuma. Naumia ndugu yangu.
Najua. Shemeji yuko wapi?
Yako ametoka muda sio mrefu. Na hapa nilipo ndugu yangu sijapata riziki hata chakula.
Nifikiri shemeji yupo kwa sababu tulishapanga before kwamba nije kubebe tukupeleka kwa mganga. Sasa tutafanyaje? Na huyu Mungu wangu niliokuja hapa ni kwa sababu yako, nikubebe na shemeji tukupeleke kwa mganga. Kisha shemeji hayupo, tutafanya nini sasa?
Gavuma. Gavuma ndugu yangu, usipate taabu.
Sio nisipate tabu.
Hapa napokwambia sidhani kama nitatoboa Gavuma.
Sikia ndugu yangu, usijikatie tamaa, wewe utaishi. Kikubwa cha kufanya nishafanya utaratibu kupeleka kwa mtaalamu, utapata matibabu, utakuwa sawa.
Ruvuma. Basi sawa, haina shida.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikia dua langu, maana nilikuwa namuomba kila leo, kila kesho ili uweze kurudi katika maisha yangu. Nilikuwa sina furaha na amani katika maisha yangu. Nilikuwa naishi kama kinda la ndege ambaye anaamini chakula ataletewa muda wote, lakini mwisho wa siku analala na njaa. Nilikuwa mtu ambaye nipo katika jangwa kubwa, nilikuwa nahitaji maji lakini siyapati. Nilikuwa nahisi naweza nikafa leo au kesho kukosa upendo wako. Mimi ni mwanaume, nina hisia, nina mapenzi ya kweli, najivunia pia kuwa mwanaume bora, lakini huwezi amini, nilikuwa nipo tayari kukata tamaa, kutohitaji mahusiano aina yoyote. Leo nimegundua thamani yako na nakushukuru sana. Umerudi katika maisha yangu, umerudi katika upya wa kujenga familia yetu pia. Nakupenda sana, na yote yaliyopita, naamini mimi nitakuwa balozi wa kwanza kuhakikisha kwamba naweka wigo katika mapenzi yangu. Nakuhitaji, nakupenda na nakuthamini pia.
Benjeko,
Naam,
nakupenda pia.
nashukuru,
Tena nakupenda sana. Ndio maana nimerudi kwako. Wakati tulivyoachana nilikuwa siko okay kabisa. Siwezi kuishi bila wewe, nimeligundua hilo. Na ndio maana nimerudi.
nashukuru sana, na uwepo hayo nikukaribishe pia kwa mara ya pili. Nirudi katika ulimwengu ambao nilikuwa na uhitaji sana. Cheki mwili wangu ulivyodhoofika kwa ajili ya penzi lako.
Wewe unaongea na nani? Wewe unaongea peke yako? Eh? Sijakuelewa unajua?
Ndugu yangu, sipo sawa. Unajua mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaweza kumfanya mtu akawa kama chizi. Unajua mapenzi ukilizungumzia tu hilo neno mtu anaweza akakuchukulia simple. Lakini najuta sana kwa sababu niliweza kumpotezea muda mtu ambaye alikuwa ananipa thamani, alikuwa ananifanya mimi naonekana mwanaume mbele za watu. Najuta katika maisha yangu kumpoteza mtu ambaye alikuwa anafanya kila kitu. It's okay.